If you are a thief, quit stealing. This verse is for the thieves, especially those who are in.
Habari ya jioni mtazamaji, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kanisa limekuja kujutia ni kwa nini lilimchagua William Samoei Ruto na kusimama na yeye pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anagombania kiti cha urais. Kanisa liliweza kumsupport sana William Samoei Ruto na lilichangia pakubwa kwa ule ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini baada ya miaka miwili ndani ya uongozi, kanisa limekuja kuona the true colors za William Samoei Ruto. Na sasa hivi kanisa limeanza kujitenga na William Samoei Ruto kiwango ya kwamba hata yale mahubiri ambayo kanisa ama mapasta wanafanya mbele ya William Samoei Ruto ni ya kukashifu uongozi wa Kenya Kwanza. Kuna video ambayo imekuwa trending siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, katika baadhi ya mahubiri ambayo William Samoei Ruto alikuwa amehudhuria, yule mhubiri alisema ya kwamba mahubiri ya siku ya leo ni ya wezi, na anasema hivyo mbele ya William Samoei Ruto akiwa amekaa hapo. Wale wezi wote ambao wako hapa, hii verse ya leo ni yao. Yani imefika kiwango yani wahubiri hawaogopi kabisa kumkashifu William Samoei Ruto live live, yani hawaogopi tena. Hata mbele yake bado wanamkashifu na wanapinga serikali yake kuhusiana na vile ambavyo mambo ya corruption yamekuwa yakitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka tu nikupe fursa ya dakika moja mtazamaji wangu uweze kutazama hii video kutoka kwa huyu mhubiri ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na wezi mbele ya William Samoei Ruto.
If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need. This verse is for the thieves, especially those who are in the thieves who are with us in this mass, na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao. Wezi mmesikia? Hapa kunao. Mnaniangalia.
Mtazamaji, wahubiri wamekuja kujiunga na Wakenya wengine ili kutetea haki zao na waweze kutimiziwa zile ahadi ambazo William Samoei Ruto aliwapromise pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anagombania kiti cha urais. Na kama vile ambavyo umeona mtazamaji wangu, ndio maana hata haikuangi rahisi kwa William Samoei Ruto kuenda kanisani, kwa sababu kama haya ndio mahubiri ambayo yatahubiriwa mbele yake, basi inakuwa vigumu kuelekea kanisani, kwa sababu kanisa pia limekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Kanisa limechoshwa na mambo ya uongo. Kanisa linataka wananchi wafanyiwe maendeleo. Haya, cha tatu mtazamaji wangu, kanisa linataka William Samoei Ruto asuluhishe hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Wakati walikuwa wanaombewa na kanisa pale mwaka wa 2022, walikuwa wanaombewa wakiwa wawili ili waweze kupata uongozi. Na sasa kanisa linamuomba William Samoei Ruto aweze kusuluhisha hii impeachment ya Rigathi Gachagua na kusimamisha Rigathi Gachagua asitolewe ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini inaonekana mapasta hii sauti yao haisikiki kwa William Samoei Ruto. Yaani William Samoei Ruto ni kama naye pia ameachana na mambo ya kanisa. Umeona tu yale mahubiri ambayo yanahubiriwa mbele ya William Samoei Ruto. Yaani mapasta hawaogopi, wanamwambia peupe, wewe ni mwizi, wewe umekuwa ukifanya hivi, mambo ya corruption. Pale lingine mtazamaji wangu ni kuhusiana na regulation of churches. Hili ni jambo ambalo wahubiri, manabii wa Mungu na kanisa kwa jumla limekuja kupinga zile sheria mpya ambazo zinataka kuletwa ndani ya kanisa. Serikali inataka kuleta sheria zaidi, kuregulate churches ili kanisa likuwe na leseni. Kama wewe ni mhubiri lazima ukuwe umehitimu, umepitia shuleni ukasoma, ndiposa uweze kueneza injili hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mambo ya mapasta fake yanakuja kuisha na hizi sheria mpya. Kwanza kabisa kuna kile kitendo kilitendeka kule Shakahola ambapo wananchi walikuwa wanapoteza maisha yao, inasemekana walikuwa wana fast. Na kutokana na hicho kitendo ndio serikali imeona inaleta hizi sheria mpya ili kuzuia mambo ya utapeli kama yale ambayo yalitendeka huko. Lakini kanisa linapinga hii sheria mpya likisema ya kwamba kama kuna mtu ambaye amekosea basi achukuliwe hatua kivyake. Kama kuna mhubiri ambaye amekuwa akifanya kinyume na neno la Mungu, wadili na yeye kivyake. Lakini hii sheria inakuja kugeneralize.
Wahubiri wote lazima wakuwe governed na hizi sheria, na ni jambo ambalo wahubiri wanalipinga. Kuna wahubiri ambao, mtazamaji wangu, hawajasoma, wengine hawajahitimu, makanisa mengine hata hayako registered na yamekuwa yakitapeli wananchi, na ndio serikali iweze kuzuia haya mambo yote, ndio inaleta hizi sheria ili kupinga hayo mambo ambayo yamekuwa yakifanywa kuwahadaa wananchi. Na nimekupea mfano na kile kisa ambacho kimetendeka kule Shakahola. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu pasta ambaye anamuonya William Samoei Ruto kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na pia kuhusiana na hizi sheria mpya ambazo zinataka kuletwa ndani ya kanisa.
Naitwa Bishop Daktari Josephat Njoroge, naongoza makanisa ya Jubilee Restoration Church hapa nchini Kenya. Sisi tumekusanyika hapa siku ya leo kusema hivi kama kanisa na other umbrella bodies na intercessors ya kwamba tuliingia kwa uchaguzi, na tulipoingia kwa uchaguzi tulichagua maendeleo. Tangu hii serikali ingie, kuna watu wanaikashifu sana, hata wengine wananiambia, "Bishop, tulimalizana na hii serikali." Lakini tunajua ya kwamba hakuna serikali ndani ya nchi yoyote duniani inawekwa bila Mungu. Kwa hivyo tunakuja kushukuru rais, kumwambia endelee mbele. Na ya pili, kuna ndoa walifanya na wakapewa certificate ya kuwa rais na deputy wake. Kama kuna mahali walienda wakakosana, Daktari Rigathi ameomba msamaha, sorry, kama vile naye rais alipokuwa deputy aliomba msamaha kwa rais wake. Hiyo mambo inajulikana hivyo. Kwa hivyo, Bwana Rais, si usamehe Daktari Gachagua vice wako, kama vile mliitana kitandawili na Odinga na ukarudi ukamsamehea na ukampatia shake hand, sababu sisi tunataka maendeleo. Kuna watu hawana hata chakula ya kuwekelea kwa meza, hawajui hizo lugha za impeachment ni nini. Na kama Uhuru hakukuimpeach rais wetu, na wewe pia usimpeach, usikubali Gachagua aende nyumbani, maana wewe haukupelekwa nyumbani. Hatujakuja hapa tu sababu ya Gachagua, tuko na shida mbalimbali zimetulemea, Bwana Rais, na ningetaka uongeleshe Bwana Sakaja. Sakaja ndiye gavana wetu, tunampenda. Kama jana uliweza kuondoa na kusema serikali yako haitaingilia makanisa tena, makanisa yaweze kujiregulate. At the same case, ongea na gavana wetu, mwambie hawa watu wanatuma kwa makanisa kuzimia watu vyombo wakati wanaomba, wakuje polepole. Kenya sio Rwanda. Kenya ni Kenya, tupelekwe polepole. Na maanisha polepole ni kusema hivi, tunaanza na sound proof polepole, tukienda mpaka tufikie hiyo level ambayo wangetaka, lakini kutuvamia naona ikiwa vibaya. Hii sio wakati wa hiyo mambo inaendelea ya impeachment. Hii nchi inaweza kurudi 1992, inaweza kurudi 2007. Mumeona Gen Z walitokelezea, hiyo bado hatujapona, hatujapona kwa COVID-19. Kuna ingine imekuja ya kujikuna kuna, bado hiyo inaitwa sijui mnaita nini hiyo market ati hiyo mpox, hatujajua protection iko namna gani, madawa hospitali bado hazijafika. So tunaomba hii mambo ya impeachment is
Mtazamaji, hili kanisa ambalo linalalamika sasa hivi kuhusiana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto ndio lilikuwa mstari wa mbele kumsupport William Samoei Ruto na kumwombea pale mwaka wa 2022 ili aweze kukipata hiki kiti cha uraisi. Lakini hawakuwa wanajua yale mambo ambayo yatakuja kutokea huko mbeleni. Unajua mtazamaji wangu, Wakenya walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, lakini waliweza kupuuza. Lakini sasa Wakenya ndio wameanza kukumbuka yale maneno ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, na kanisa lilikuwa mstari wa mbele kuwaomba Wakenya waweze kumpigia William Samoei Ruto kura na pia kumwombea, na alikuwa anapewa hata platform, anafanya siasa ndani ya kanisa.
Na sasa ili kanisa, mtazamaji wangu, limejitenga mbali sana na William Samoei Ruto. Halitaki kusikia mambo ya William Samoei Ruto kutokana na zile fake promises ambazo amekuwa akipewa Kenya. Bado gharama ya maisha iko juu. Wakenya hawana kazi, mtazamaji wangu. Na hayo ndio mambo ambayo yangekuwa yanastahili kupewa kipaumbele kuliko hata mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua, kuliko hata mambo ya kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Kuna yale mambo ambayo William Samoei Ruto angeyazingatia na kuyapea kipaumbele kuwafanyia wananchi. Lakini kanisa, mtazamaji wangu, ndio linalaumiwa sana kwa sababu ndio liliweza kumsupport William Samoei Ruto na kusema ya kwamba yeye ni tosha na atakuwa kiongozi bora. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.